Naam, barabara kabisa. Huna saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe tayari ushaamua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV, lakini pia kuwa mmoja kati ya wadau wakubwa wa michezo sana, na nipende tu kukushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe. By the way, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya Talent Online TV kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, nikimaanisha hapa nyumbani, lakini hali kadhalika kule majuu. Basi huu ni wasaa mwingine tena kabisa, wanakuambia huu ni wasaa mwingine tena dhim. Nikuombe tu unizime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi na tuweze kufahamishana kile ambacho tumekuandalia leo kupitia dawati letu ama meza yetu ya michezo ya Talent Sport. Lakini pia nikukumbushe kama bado hujatufuatilia kule Instagram kwa habari za michezo na nyinginezo nyingi za mastaa, basi ni vyema zaidi ukatufuatilia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Naam, na tunapoanzia pale Jangwani tunaambiwa kwamba MKWASA kukabidhiwa mikoba ya Mbelgiji. Ni kwamba mabosi wa klabu ya Yanga wamechungulia mbali na kuona ligi inaweza kurejea hivi karibuni lakini bila ya kuwa na makocha wao wawili ambaye ni kocha mkuu Luc Eymael na yule wa viungo ambaye ni Riedoh Berdien, raia wa Afrika ya Kusini. Kwa sasa kwa ajili ya kuweka mipango sawa bila ya kutetereka, mabosi hao wa Yanga wameamua kumwachia mikoba kocha msaidizi Charles Boniface MKWASA kuwa ndiye awe msimamizi mkuu wa timu hiyo, wakati ambao Eymael atachelewa kurejea nchini endapo tangazo la ligi ama ya tangazo la ligi kuendelea litakapotangazwa. Ni kwamba mabosi hao wamefikia mwafaka huo baada ya kuona Eymael ni ngumu kurejea Bongo kwa sasa kutokana na kwao kule Ubelgiji kufunga uwanja wa ndege kutokana na janga la corona ambapo pia akirejea atatakiwa kubaki karantini kwa siku 14. Habari ambazo gazeti la Champions Ijumaa liliweza kuzipata ni kwamba timu hiyo itakuwa chini ya MKWASA ambaye amejiridhisha kuwa kutokana na uzoefu wake ataweza kuibeba timu hiyo kwenye mechi zilizobaki. Lakini kabla ya kuja Eymael, MKWASA ni kwamba yeye aliweza kuachiwa timu hiyo baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuvunjiwa mkataba wake. Nukuu anasema inaonekana labda kocha Eymael anaweza kuchelewa kurejea Bongo kama ligi itaanza hivi karibuni, lakini hilo tayari limeshafanyiwa utaratibu na wa kuweza kulikamilisha na kuwa vizuri. Kinachofanyika ni kuwa MKWASA ndiye atapewa timu aiendeshe kwa wakati huo kwa sababu wengi wamemwamini kutokana na kile alichokifanya wakati alipopewa timu baada ya Zahera kuvunjiwa mkataba. Hii ni habari ambazo kiliweza kueleza chanzo hicho. Lakini kwa upande wake ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema mipango hiyo wanaendelea nayo kuhakikisha hawapati tatizo lolote hata kama kocha huyo atachelewa kurudi na ligi ikianza. Kila kitu kinawezekana bwana, hakuna kinachoshindikana. Kikubwa tu ni kumwamini na kumpa taratibu zote ambazo, na tunafahamu kwamba MKWASA alikabidhiwa timu wakati Mkongomani, kama habari inavyoeleza, Mkongomani Mwinyi Zahera alipovunjiwa mkataba wake, na pia alifanya vizuri. Hata tunaona katika mchezo wa ile ambao ulikuwa ni wa watani wa jadi wa 2-2, magoli mawili kwa Simba mawili kwa Yanga, ndo aliweza kuongoza kikosi hivyo. Ni kocha mzuri pia hivyo, kikubwa tu ni kumwamini bwana. Niseme tu kutoka Talent Online TV ama Talent Media ni sina la ziada, ni kushukuru wewe ambaye tayari Usha subscribe, lakini pia ukatana notification. Kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Instagram kule ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na Azam Star zinazo trend social networks mbali mbali, tunahakikisha tunakusogezea. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na asante.